Kujadili na kutoa maoni yale ambayo wananchi wameyaleta kwetu yenye lengo la kuboresha utekelezaji wa mipango ya serikali. Kwa hiyo waheshimiwa, nimeona nitoe ufafanuzi huo. Naona vyombo vya habari vinajiongeza kwenye orodha ya vyombo vya habari ambavyo havifanyi haki kwa Bunge. Hatupendi upotoshaji na tulishawaambia milango iko wazi. Kama ni lazima gazeti litoke, piga simu kwa kiongozi akujibu. Usiandike taarifa ya uongo. Na nafikiri kwa sababu nimekuwa tu nikitoa maonyo hapa bila kuchukua hatua, pengine sasa hili litakuwa ni onyo la mwisho kwa vyombo vya habari. Chombo cha habari kitakachofanya upotoshaji tutashughulika nacho kwa mujibu wa taratibu zetu, kanuni zetu na sheria zetu, ili tufike mahali ambapo kama ambavyo tumewafungulia milango kuuliza taarifa zozote mnazozitaka, na sasa hivi bunge liko wazi popote unaliona. Sioni sababu ya chombo cha habari chochote kusema azimio bunge limepitisha wakati bunge linakaa hapa na linaonekana kwa wananchi wote, na wao hawajaiona hiyo taarifa. Vyombo vya habari vinavyoheshimika vinaanza kuandika habari za upotoshaji. Haikubaliki, mnaleta taharuki kwa wananchi wakati sisi tunawategemea ninyi muwe wa kwanza kutoa taarifa sahihi kwa wananchi. Kwa hiyo nitoe wito huo, na niseme kwa kweli hili litakuwa ni onyo la mwisho kwa vyombo vya habari vinavyofanya upotoshaji kwa taarifa zinazohusu bunge. Waheshimiwa Wabunge, tutaendelea na